بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya usulul fiqh katika kitabu cha Nadhmi al-Waraqati na tumefika katika faslu muhimu sana, inaitwa faslun fi ta'arud. Fasli ya nini? Ya ta'arud, dalili kugongana. Fasli ya nini? Kutaaradh, kuwa na mgongano katika dalili. Inshallah tutazungumzia na maelezo ya fasli kama hii ni muhimu sana sana sana, na tutajaribu inshallah, Mungu akitupa uhai na uzima, tueleze tafasil pamoja na mifano. Manake hizi ni katika, ama hii ni katika fasli muhimu zaidi zaidi zaidi, na hutuonyesha namna ama kazi walizofanya maulama. Si bure tu maulama zile kazi walizokuja wakafanya nini, wakazifanya mpaka wakatutungia vitabu, ikawa tuweza kusoma masaili ya kifikihi tukajua ahkami ya vitu kwa urahisi. Waliangalia dalili, si dalili moja, masala mamoja waliangalia karibu dalili 10 20 zinazofungamana na masala yale, ndio wakatuletea ahkam. Kwa hiyo tutaangalia kwa juu juu tu hiki, maanake ni kitabu cha kuanzia, ni kitabu cha mubtadiina. Sasa tutaangalia tu kwa juu juu namna ambavyo dalili zikigongana tutafanya nini muamala na dalili kama hizo. Naam. Na hapa Sheikh akisema faslun fi ta'arud, yani fasli ya nini? Mgongano. Kihakika mgongano hapa maulama watuambia hadha fi dhanni almujtahid, huu mgongano ni katika dhanna ya mujtahid. Ama fi nafsi al-amri, ama katika uhakika wa mambo hakuna mgongano wowote. Hakuwezi kuwa na mgongano katika kalami Allah au kalami Rasulillah. Hakuwezi kuwa na mgongano baina ya maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha yastahil, hadha mustahil. Kiakili hii ni mustahil, haikubaliki. Ikiwa tutasema Bwana Mtume ni mtume kweli na ametumilizwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye muumba na ndo mwenye kujua kila kitu, basi haiwezekani kuwepo na mgongano katika maneno yao. Mustahil hadha, haiwezekani. Sasa taarudhi yoyote tunayoiona tukipata lafdhi mbili kuna mgongano, tutasemaje? Huu ni mgongano katika akili zetu, si mgongano katika uhakika wa mambo. Yani lao ungekuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yupo, tukaweza kumuuliza, angeweza kutufasilishia na tuone kuwa kweli hakuna nini, hakuna mgongano. Na ndiyo maana maulama wakajaribu kueleza hii migongano mnayoiona kwenye kitabu na sunna, wacha tuwaelezeni nini maana ya hii, nini maana ya hii, nini maana ya hii, mpaka tutakuja sisi kama Waislamu tuone kiasli kihakika kuwa hakuna nini mgongano wowote. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Katika mambo ambayo tutakadimisha pia kabla ya kuingia kwenye fasli yenyewe ni kuwa lau kutakuja na hadithi mbili ama aya mbili ama hadithi na aya zikawa zinagongana, lakini ikawa ule muda unatofautiana, time zinatofautiana, yani aya fulani yasema jambo fulani ni haramu, aya fulani yasema jambo fulani ni sunna, ni mfano yani, ama hadithi fulani yaashiria kuwa jambo fulani ni sunna, ama jambo fulani ni haramu, na hadithi nyingine yaashiria kuwa jambo fulani ni haramu, lakini wakati ni tofauti ama ahwali ni tofauti, basi hapa hakuna mgongano. Basi hapa kihakika hakuna nini mgongano, na tutaeleza hiyo, sawa eh? Na pia ikiwa dalili moja ni am na nyingine ni khas, pia hakuna itwaje hakuna khilafu. Na pia ikiwa dalili moja imechelewa kuliko dalili nyingine, pia hakuna khilafu, maana ile ya pili tutaita nini? Ni nasikh, na iliyotangulia ni mansukhi. Kwa hivyo hii kihakika hakuna any wasiwasi, hizi hakuna nini, hakuna wasiwasi. Naam. Lakini lau tutapata dalili mbili zina mgongano, basi lazima tujaribu kufanya tarjih. Lazima kufanya nini? Tarjih. Na tarjih ni nini? Tarjih ni taqwiyatu ahadi dalilaini, Taqwiyatu ahadi dalilaini ni kufanya dalili moja kuwa ina nguvu kuliko nyingine. Hii ndio maana ya tarjih. Ndio wanaosikia hii ndio kauli yenye nguvu, hii ndio kauli yenye nguvu, hii ndio yani almurajjah. Kuna kauli ambayo ni murajjah na kuna kauli ambayo ni marjuhi. Kuna kauli ambayo ndio ina nguvu, arjah alaqaulaini, na kuna kauli ambayo ni marjuhi, yani ile ndio kidogo haina nini, haina nguvu. Sasa kufanya tarjih ni kuleta ama ni kueleza kwa dalili hii ina nguvu kuliko ile nyingine. Sasa kufanya tarjihi ni wajib. Ikiwa dalili mbili zinagongana, lazima tutafute namna ya kufanya moja iwe ni arjah. Lazima tujaribu. Tukishindwa, tumeshindwa kabisa kufanya tarjih, tumeshindwa kabisa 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 kufanya tarjih, na hakuwezekani kufanya jamii baina dalili mbili, basi lazima tulie. Haifai tufanyie kazi dalili moja na tuache dalili nyingine. Kwa nini? Kwa mpango gani umefanya kazi dalili hii na ukaacha nyingine? Sawa eh? Kisha lau tukawa tuna dalili mbili zikawa zina mgongano na moja ni am na moja ni khas, ni bora tufanyie kazi zile dalili mbili, ni bora tufanyie kazi dalili mbili. Wana kaida wenyewe wakwambia i'malu dalilaini aula min ihmalihima au ihmali ahadihima. Kwambia maulama, kufanyia kazi dalili mbili, i'malu dalilaini, kufanyia kazi dalili mbili, aula ni bora, min ihmali, ni bora kuliko kupuuza moja wa zile dalili mbili ama kuzipuuza zote. Ni bora uzifanyie kazi zote mbili kuliko upuuze moja. Sawa? Manake yote ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukiweza kuzifanyia zote mbili kazi, basi ni aula. Basi ni nini? Ni aula. Naam. Haya, sasa tukiingia katika maelezo ya Sheikh. Asema Sheikh, faslun fi ta'arud. Fasli ya nini? Ya ta'arud. Asema ta'arudu an-nutqaini fil ahkami ya'ti ala arba'atin aqsami. Asema kugongana kwa dalili mbili, kugongana kwa nutqi mbili, kugongana kwa nutqu mbili. An-nutq yani at-talaffuz ama al-lafz kilugha, lakini nutqa hapa mapendeleo hapa ni kugongana kwa dalili mbili, nasi mbili, kugongana kwa nasi mbili fil ahkami, katika hukmu, yati ala arba'atin aqsami, inakuja kwa vigawanyo vinne, kwa aina nne, yani inagawanyika vigawanyo vinne. Huu mgongano kuwa kuna migongano, huwa kuna nini? Kuna vigawanyo, yani kuna vigawanyo vinne kama atakavyoeleza. Asema taarudhu nutqaini, kugongana kwa nasi mbili, na hizi nasi inaweza kuwa ni Qur'ani na Qur'ani, yani inaweza kuwa zile nasi mbili ni Qur'ani na nasi ya pili ni Qur'ani, na inaweza kuwa nasi ya kwanza ni sunna na nasi ya pili ni sunna, na inaweza kuwa nasi ya kwanza ni sunna ama nasi ya kwanza ni Qur'ani na nasi ya pili ni sunna. Kwa hivyo inaweza kuwa ni Qur'ani kwa Qur'ani ama sunna kwa sunna ama Qur'ani kwa nini? Kwa sunna. Inawezekana. Sawa eh? Na hii taarudh atakayozungumzia hapa shekhe ni katika ahkam. Yeye hazungumzii mambo ya visa, hazungumzii mambo ya yaitwaje mambo mengine. Yeye hazungumzia tu mambo ya nini? Ahkam za kifiqhia. Hazungumzii mambo ya samiyati. Samiyati ni mambo ya kiakida, mambo ya mbinguni, peponi, itwaje motoni, mambo ya kiyama. Hazungumzia, yeye hazungumzia ahkam za kifiqhi. Tamam, taban hii ni usulul fiqh. Asema shekhe, imma umumun, sasa atataja vile vigawanyo. Asema imma umumun au khususun fihima. Imma kigawanyo cha kwanza iwe ni umum, iwe zote zile mbili niwe ni am, zile dalili mbili ziwe ni nini? Ni am. Au khususun fihima, au zile dalili zote mbili iwe ni khas, au khususun, ama ni makhsusi zile fihima, zile katika hizo mbili, sawa eh? Yani katika hizo nasi mbili. Asema au kullu nutqin, ama kila nasi, fihi, katika hiyo nasi, wasfun minhuma, ina wasfi moja wa hizi wasfi mbili, yani iwe moja ni khas na moja ni am. Yani kila nasi katika hizi mbili ina wasfi moja wa hizi mbili. Kwa hivyo inakuwa labda kama ni nasi ya kwanza ni khas, nasi ya pili ni am, au nasi ya kwanza ni am, nasi ya pili ni khas. Kwa hivyo hiki kigawanyo cha tatu. Kigawanyo cha kwanza zote mbili ziwe ni umum, zote mbili nasi mbili ziwe ni am. Kigawanyo cha pili zote nasi mbili ziwe ni khas. Kisha kigawanyo cha tatu ni nasi moja iwe ni am, nasi ya pili iwe ni nini? Ni khas. Wazi? Haya. Kisha sema au fihi kullu minhuma, ama iwe katika hiyo itwaje katika hizo nasi kullu minhuma, iwe na wasfi zote mbili. Kullu minhuma, kila ya hizo wasfi mbili, yani iwe nasi moja ama dalili moja ina Ina am na ina khas kwenye hiyo dalili moja, na tutaeleza, tukieleza na mfano itakuwa wazi jiddan, na yeyote aliyosoma Waraqati ikiwa amesoma na sharhi ya Imam al-Mahalli ataona tunachomaanisha. Yani ni kuwa nasi moja ina kiupande ina khusus na kiupande ina nini? Ina umum. Akwambia shekhe, wa yu'tabar, na inapewa itibari, kullun min alwasfaini, kila katika hizo wasfi mbili, fi wajhin dhahar, katika wajhi iliyofanya nini? Iliyodhihiri. Sawa. Yani sasa vigawanyo viko vinne. Tukikumbuka maelezo ya Waraqati akwambia imma amaini, zile nasi mbili, imma yakuna amaini, zile nasi mbili imma zote mbili ziwe ni amu, ama khasaini, zote mbili ziwe nini? Ni khas, au moja iwe ni khas, moja iwe ni am. Sawa. Na ya mwisho iwe zote mbili zile nasi ina umum min wajh na khusus min wajh, yani ni am kwa upande na ni khas kwa upande. Zote zile nasi mbili, nasi ya kwanza ni am na ni khas kwa upande tofauti tofauti, na ile ya pili ni am na ni khas kwa upande tofauti tofauti. Sawa. Kwa hivyo hivi vigawanyo vinne ndo atavizungumzia. Asema shekhe, tukirudia sasa ili tushereheshe, manake tumeeleza tu tafsiri, tumeeleza tu tarjama yani. Asema imma umumun au khususun fihima au kullu nutqin fihi wasfun minhuma. Naam. Kisha asema shekhe, sasa basi tukishajua hizi anwaa nne tufanye nini? Asema faljamu baina ma ta'arada huna fil awwalaini wajibun in amkana. Asema sisi faljamu, basi kufanya jam'i, kujumuisha, baina ma ta'arada, baina ya vile vitu viwili, zile dalili mbili zilizofanya nini, zilizogongana hapa, fil awwalaini, katika vigawanyo vya kwanza viwili. Vigawanyo vya kwanza viwili ni vipi? Yani am, iwe zile dalili mbili zote ni am, sawa, ama dalili mbili zote ni nini? Khas. Sawa. Asema wajibun, faljamu wajibun. Wajibun hapa ni khabar ya aljama. Faljamu wajibun, basi kujumuisha nini? Ni wajibu, in amkana, ikiwezekana. Lazima tufanye jam'i ikiwezekana, kama tulivyosema i'malu dalilaini aula min ihmali ahadihima, kufanyia kazi zile dalili mbili ni bora kutupa moja wa zile dalili mbili. Asema shekhe, faljamu baina ma ta'arada, basi kufanya jam'i katika hizi dalili zilizogongana, huna hapa, fil awwalaini, katika zile hali mbili ama vigawanyo viwili, yani kigawanyo cha am iwe dalili zote mbili ni am, ama dalili zote mbili ni khas. Hizo ndo vigawanyo viwili vya kwanza. Asema wajibun in amkana, ni wajibu ikiwezekana. Hii ni wajibu kisheria, hii ni wajibu kisheria, sawa. Twajumuisha vipi? Twajumuisha vipi? Twajumuisha, tuangalia am ya kwanza, tuangalia hali fulani twaiweka, twasema oh, hii hadithi ya kwanza zote mbili ni am, lakini tunasema hadithi ya kwanza hukumu yake hii ni ya katika hali fulani, na hadithi ya pili hukumu yake ni katika hali fulani. Hiyo inaitwa jama. Yani ni twaja twajua, oh, kwa hivyo haya maneno yote ama hizi hadithi zote mbili ni sahihi na zote zafanyiwa kazi, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini ile ya kwanza hufanyiwa kazi sehemu fulani na hii ya pili hufanyiwa kazi sehemu nyingine. Hii ndio sasa wajhul jam'i. Na tutatoa mfano, mfano ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizungumzia mashahid, akizungumzia wale wanaoenda kutoa shahada, wanaoenda kwa kadhi kutoa nini? Kutoa shahada. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizungumzia hao wanaotoa shahada, katika hadithi moja asema khairu shuhudi, yani wale wabora wenye kutoa shahada ni wale wanaotoa shahada kabla ya kuambiwa atoe shahada, kabla an yustashhad, kabla atoe kabla aambiwe, kabla aitwe bwana ndio utoe shahada bwana, yeye ashatoa shahada. Huu ni mbora wa wenye kutoa shahada, sawa. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume asema sharru shuhudi man yastashhid kabla man yashhad kabla an yustashhad. Na bwana, katika hadithi nyingine Bwana Mtume asema yule muovu, mtu muovu zaidi kwa wenye kutoa shahada ni yule mwenye kutoa shahada kabla aambiwe atoe shahada. Sasa angalia hizi hadithi hakika zina mgongano, yani kwa dhana yetu, kwa akili yetu kuna mgongano. Bwana Mtume asema katika hadithi moja, mbora wa wenye kutoa shahada ni mtu ambaye atatoa shahada kabla ya kuombwa atoe shahada. Na katika hadithi nyingine asema muovu wa wenye kutoa shahada ni yule ambaye atatoa shahada kabla aambiwe atoe shahada. Sasa hadithi hii yasema huyu ni mbora wa mwenye kutoa shahada. Hadithi nyingine yakwambia huyu ni muovu wa mwenye kutoa shahada. Tumefahamiana hapa?
Haya, sasa tufanye jamaa vipi? Maulama wakaja wakaangalia zile hadithi mbili, wakasema huyu wa kwanza ambaye Bwana Mtume amesema yeye ndo mbora wa kutoa shahada ni mtu ambaye, yani hii hadithi ni ina hali fulani hasa. Hali yenyewe ni gani? Ni hali ya ambayo yule mtu hajui, yani yule mwenye kutoka kutoa shahada, afwan, si ati hajui, yuwajua, ana hakika lau asipotoa shahada kuna mtu atapoteza haki yake, kuna mtu atadhulumika, na hakuna shahidi mwingine, hakuna mtu wa kutoa shahada. Kwa mfano Zaid minan nas, Zaid huyu alishuhudia mtu mwingine akimdhulumu mtu mwingine. Zaid amemshuhudia Amr akimdhulumu Bakr. Sawa, tuangalie mfano. Zaid amemuona, ameshuhudia Amr akidhulumu nani? Bakr. Sawa, akachukua mali yake akaenda zake. Wakaenda kotini, Amr na Bakr wakaenda kotini. Sawa? Lakini huyu Zaid huyu ikawa hakuna mtu yajua kuwa yeye anshuhudia, yani aliona lile tukio. Watu hawajui kama yeye aliona lile tukio. Sawa, akasikia fulani na fulani wako kotini watukana na nini, na ikawa yajua kuwa lau yeye hatoshuhudia basi Bakr atadhulumika, haki yake itaruka. Basi akaenda akashuhudia bila kuambiwa, angalia, bila kufanya nini, kuambiwa. Basi huyu maulama wasema huyu ataingia katika khairu shuhudi. Huyu ataingia katika nini? Katika khairu shuhudi. Mbora wenye kutoa shahada ni huyu. Mbora wenye kutoa shahada ni huyu. Sawa, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama ya pili, ama wa pili, khairu shuhudi, sharu shuhudi, yule ambaye Bwana Mtume amesema ndiyo muovu wenye kutoa shahada. Huyu ni mtu aina gani ama ni hali gani? Hadithi hii yafanya kazi wakati gani? Maulama wakasema huyu ni mtu ambaye yuaenda kushuhudia kwa jambo ambalo yeye hana haja ya kushuhudia. Ama yuenda kushuhudia kimakosa, kiharamu, yuenda kushuhudia na hajaambiwa ashuhudie. Ama yuenda kushuhudia hata kama ni haki, lakini yuenda kushuhudia na ule ushahidi ule hauna manufaa yoyote. Yani hauna manufaa yoyote. Kwa maana yake nini? Yule anaenda kumshuhudia si ati amechukua dhulma kwa mtu, la, ameenda akamdhulumu mtu, ama la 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 la, yeye hajadhulumu mtu, wala afwan, wala yani yule akiponea, kwa mfano amepelekwa kwa kadhi, bwana huyu amefanya jambo fulani, lile jambo alilolifanya kumbe hata halina mafungamano na wanadamu, wala halina fungamano na waja, ni baina yake na baina Allah jalla jalalu. Huyu mwenye kutoa ushahidi ikawa hata hajaulizwa, je, wewe umeona, je, wajua, akaenda akajitoa yeye mwenyewe akashuhudia. Basi huyu ni muovu wa mashahidi, kwa sababu ameshuhudia sehemu ambayo hakuna haki yoyote itarudishwa. Basi huyu ni sharu shuhudi. Na tunaona tukishafahamu hii hadithi hii, tukizifahamu hizi hadithi mbili kwa namna hii, kwa ile hali ya kwanza ni hali fulani na hali ya pili ni hali fulani, basi hakuna makosa yote, hakuna vita vyovyote, hakuna mgongano. Tunaona oh, kweli hadithi zote mbili ni am, hadithi zote mbili ni nini? Ni am, na hakuna mgongano wowote, hakuna mgongano wowote. Wallahu a'lam. Naam, na hivi hufanywa dalili zote ambazo ni am, ikiwa zile dalili mbili ni am ama dalili zile mbili ni nini? Ni khas, basi hufanywa hivi. Kisha asema Sheikh, wa haythu la imkana fatawaqufu ma lam yakun tarikhu kullin yu'rafu. Sasa asema Sheikh, na lao itakuwa hatujui, afwan, si ati hatujui, hatuwezi kufanya jamii. Hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kufanya jamii. Asema wa haithu, na pindi, la imkana, haiwezekani, fatawaquf, yani haiwezekani kufanya jamii. Sawa, haitowezekana kufanya jamii. Fatawaqufu, basi tutafanya tawaquf. Basi tutafanya nini? Tawaquf. Yani tutanyamaza, hatuwezi kusema hukumu tutatumia dalili ya kwanza au ya pili. Hauwezekani. Manake utasemaje utatumia dalili? Kwa nini utatumia dalili ya kwanza? Mbona umeacha ya pili? Hujui. Kwa nini umetumia ya pili ukaacha ya kwanza? Hujui. Basi tunafanya nini? Atawaquf. Asema ma lam yakun tarikhu kullin yu'rafu, madamu ile tarikhi ya hizi hadithi mbili ama hizi dalili mbili haifanyi nini? Haijulikani. Ma lam yakun tarikhu kullin yu'rafu, ikiwa dalili ya hizi mbili hazifanyi nini? Hazijulikani. Naam. Mfano wa hii tawaquf ni ile aya ya Mwenyezi Mungu, aya mbili za Mwenyezi Mungu asema au ma malakat aymanukum, au ma malakat aymanuhum, afwan, qawlu ta'ala au ma malakat aymanuhum, yani kuwa mtu akimiliki chochote ni ruhusa kwake kumuingilia, akimiliki kijakazi ni ruhusa kumuingilia. Na katika Qur'ani katika aya nyingine asemaje? Wa antajma'u baina al-ukhtayn, na katika mambo ya haramu ni ujumuishe baina ya madada wawili. Ha? Sasa aya ya kwanza Wajhi taarudh iko wapi? Wajua pia mpaka tujue wajhu taarudh. Wajhu taarudh, mgongano uko katika aya ya kwanza yaonyesha kuwa au ma malakat aymanuhum, yani ni ruhusa wewe umwingilie kijakazi chochote ulionaye. Na dhahiri ya aya ni kuwa hata kama una vijakazi wawili, wote wawili ndugu, dhahiri yake maadamu umewamiliki waweza kufanya nini? Kuwaingilia. Wazi. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili ya kwambia wa antajma'u baina al-ukhtaini, wa antajma'u baina al-ukhtaini, yani akizungumzia hurimat ummahatukum mpaka mwisho. Watu ambao ni haramu, tumeharamishwa kujumuisha baina ya nani? Baina ya madada wawili. Aya ya pili yaonyesha kuwa ni haramu kujumuisha madada wawili, sawaan ni umewajumuisha katika ndoa ama katika vijakazi, katika upande wa milki yamini. Tumeelewana? Sasa ndo hizi ni am. Ile aya ya kwanza ni am. Am kivipi? Akwambia au ma malakat aymanuhum, chochote unachokimiliki, chochote, am iko hapo. Au ma malakat aymanuhum, ile ni am. Na hii ya pili pia ni am. Kivipi? Wa antajma'u baina al-ukhtayn, ni haramu kujumuisha baina ya wanawake madada wawili, ni haramu kuwajumuisha sawaan kwenye ndoa na sawaan kwenye nini? Kwenye milki yamini. Basi zote mbili ni am, aya zote mbili ni am, sawa. Na hapa hakuna tarjihi. Hata alipoulizwa Saidina Uthman kuhusu kadhia hizi, kuhusu hizi aya mbili, akasema mimi siwezi kutoa hukumu yoyote hapo kwa sababu aya moja haramatuhuma aya wa halalatuhuma aya, kuna aya imewahalalisha na kuna aya imefanya nini? Imewaharamisha. Kwa hivyo mimi nafanya nini? Na nyamaza. Ingawa wengi wa maulama wamesema kuwa ni haramu hata kwenye milki yamin. Yani swali linakuja, ikiwa mtu atatukua vijakazi madada wawili, je, ni haramu ama ni halali kuwaingilia? Hapo sasa ndo mgongano unakuja. Tukisema ni halali ama tukiangalia ile hadithi ya kwanza, aya ya kwanza afwan, aya ya kwanza inayosema au mamalakat aymanuhum, tutasema ni halali. Tukiangalia hadithi ya pili, aya ya pili afwan, ambayo Mwenyezi Mungu asemaje, wa antajma'u baina al-ukhtaini, katika hurimat alaykum ummahatukum, wa antajma'u baina al-ukhtaini, kuwa ni haramu kujumuisha baina madada wawili, tutaona kuwa kuingilia wale vijakazi wawili ni haramu. Kwa hivyo kuna mgongano. Sasa Saidina Uthman akasema aya moja imeharamisha, aya moja imehalalisha, mimi sisemi kitu. Basi maulama wakaja wakasema ihtiyatan, inakuwa ni haramu kuwaingilia nani wale wanawake wawili. Naam. Sasa asema shekhe, turudi, asema wa haithu la imkana. Huu ni mfano wa imkan, yani mfano wa la imkana, haiwezekani. Sasa asema wa haithu la imkana fatawaqufu, basi ikiwa haiwezekani basi lazima kuwe na nini? Tawaquf, tutulie, na tutatulia mpaka tuje tupate tarjih, mpaka tuje tupate kitu ambacho kinafanya tarjih, kinaipa moja ya zile dalili mbili, kinaipa nguvu zaidi. Tukipata kitu ambacho kinaipa moja zile dalili mbili nguvu zaidi, basi tutachukua hiyo kauli. Lakini al-asli ni kuwa tutangoja mpaka tuje tupate hiyo dalili nyingine ama murajjih. Sawa? Anasema fatawaqufu ma lam yakun tarikhu kullin yu'rafu. Naam. Madamu tarikhi ya zile hadithi mbili, tarikhi ya zile dalili mbili haifanyi nini? Hazijulikani. Kwa sababu dalili tarehe ikijulikana tutafanyaje? Asema shekhe, fa in alimna waqta kullin minhuma fathani nasikhun lima taqaddama. Asema lau tukijua tarehe ya hizi dalili mbili, tarehe ya zile nasi mbili, bas mambo rahisi. Fathani, basi ile ya pili nasikhun lima taqaddama, ile ya pili ni nasikh, ndio inafuta ile ilotangulia, ile ya kwanza. Fathani yani mutaakhir, ile aya ama ile hadithi ilochelewa. Na hapa tukisema mutaakhir hatumaanishi mutaakhir fi tartibi, Hatumaanishi ile aya iliyochelewa katika utaratibu wa Qur'ani, la, tumaanisha ile aya iliyochelewa katika utaratibu wa kuteremshwa. Na hapa ndo kwenye mitihani, sisi hudai kitabu na sunna, kitabu na sunna. Je, wajua tafsiri sawa sawa? Wajua aya hii interemka wapi, interemka lini? Mambo lazima mwanachuoni yule ambaye yuataka kusema, yuataka kutoa kwenye kitabu na sunna, lazima ajue mambo kama haya. Lazima ajue aya fulani iliteremka kwa sababu fulani, iliteremka sehemu fulani, hali yake ilikuwa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, ili uweze kujua kutofautisha baina ya nasikh na mansukh. Sio mtu tu kuja kule man habba dabba akitoa aya kwa Kiarabu akifasiri kisha ataka kutoa hukumu. La, tulia bwana, kwanza tuangalie aya hii ni mansukhi ama ni nasikh, ni am, ni mutlaq, ni muqayyad. Haya mambo yote yanahitajika kwa yoyote ambaye yataka kutoa hukumu kwenye nini? Kwenye kitabu na sunna. Naam. Kwa Kwa hiyo ikiwa tunajua dalili basi alhamdulillah inakuwa sahal, tunasema moja ni nasikh na nyingine ni nini? Ni mansukh. Kisha asema Sheikh, wa khassasu fi thalith al-ma'lumi bidhil khususi lafdha dhil umumi. Asema Sheikh, sasa tuende kwenye kigawanyo cha tatu. Sisi tuligawanya vigawanyo vinne tulipoingia kwenye taaruf. Tukasema inaweza kuwa kigawanyo cha kwanza zote dalili mbili ni amaini, ama zote mbili ni nini? Ni khasaini. Tushaeleza hukumu hizo. Sasa aingia kwa kigawanyo cha tatu, asema wa khassasu fi thalith al-ma'lumi, wana wakakhasisisha katika ile aina ya tatu ambayo yajulikana. Aina ya tatu, yani kigawanyo cha tatu ambacho chajulikana, asema bidhil khususi, kwa ile ambayo ni khas, lafdha dhil umumi, ile am ikafanya takhsisi na ile khas, ile am ikafanywa takhsisi na nini? Na ile khas. Asema wa khassasu, na wakafanya takhsisi fi thalithi, kwa ile ya tatu, yani wakhassasu ay hakamu bil khususi, yani maulama walifanya takhsisi, walitoa hukumu kuwa hii ni khas. Wakhassasu fi thalithi, ya tatu ni kigawanyo ambayo kuna taarudh, kuna mgongano baina ya am na nini na khas, yani dalili moja ni am na dalili moja ni nini? Ni khas. Sasa tufanyaje? Tufanya khas bihadhihi alkhusus, bidhil khususi, kwa ile dalili ambayo ni khas. Si tumesema moja ni khas, moja ni am. Sasa tutachukua ile khas tuikhasisisha ile am. Tunasema hii am, hii ambayo ni pana, hii ambayo imeenea, imefanywa takhsisi na nini? Na hii khas. Anasema bidhil khususi lafdha dhil umumi, ile lafdha ambayo ni am imefanywa khas, yani khussisa al-amu bil khas. Tamam, bila kuangalia tarehe. Kabla ya kuangalia tarehe sisi tufanya takhsisi. Kabla ya kuangalia tarehe tufanya nini? Tufanya takhsisi. Tutatoa mfano na itakuwa sahali inshallah. Naam, mfano ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema fima saqati samau al-ushr, fima saqati samau al-ushr, chochote ambacho kimenyonyezwa na mbingu, yani mvua, kimenyeshewa na mvua, al-ushr, yani zaka yake ni ushri. Tutoe ushri moja, tutoe fungu moja katika mafungu 10, tugawanye vipande vikumi ama vifungu 10, tutoe fungu moja, hiyo ndo ushri. Asema fima saqati sama al-ushr. Kisha hadithi nyingine Bwana Mtume anasema laysa fima duna khamsati awsuq sadaqa, laysa fima duna khamsati awsuq sadaqa, hakuna katika chini ya ausuqi tano, wisqi tano, hakuna sadaka chini yake. Ikiwa mtu atavuna mavuno ambayo yako chini ya hii ausuq, khamsat ausuq, wisqi tano, basi mavuno yale hana zaka. Hana nini? Hana zaka, hana sadaka. Haya, tuangalie am iko wapi na khas iko wapi. Taban, ya kwanza ni am. Hadithi ya kwanza tulitaja ni nini? Ni am. Maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asemaje? Chochote fi ma, ile ma, yani chochote ambacho kimenyeshezwa ama kimenyoshezwa na mvua, fi ma sakati sama al-ushr, chochote kilionyoshezwa na mvua nini? Ni ushri, hufaa kutolewa zaka ya nini? Ya ushri. Lazima tutoe ushri. Sasa hii ni chochote, sawaan kile kinachotoka ni kidogo ama ni kingi, wiski moja, mbili, tatu, nne, tano, 20, 50, hii ni am. Ushaona? Ni am. Kivipi ni am? Chochote, kiwango chochote. Ndio maana amesema fi ma sakat. Kwa hivyo hii ni am. Hadithi ya pili ni gani? Akwambia Bwana Mtume, chochote kilicho chini ya wiski tano hakitolewi zaka. Chochote kilicho chini ya ausuqi tano hakitolewi nini? Hakitolewi zaka. Sasa mgongano uko wapi? Kwa dhahir tukiangalia mgongano uko, lau tutauliza nini hukumu, je, lazima tutoe zaka ya ushri ikiwa mimi nina wiski tatu? Huu ni mfano tu. Mimi ikiwa nina wiski tatu lazima nitoe zaka? Tukiangalia hadithi ya kwanza tutakwambia ndiyo, lazima utoe zaka. Madamu imenyeshewa tu na mvua lazima utoe zaka. Lakini tukiangalia dalili ya pili takwambia la, usitoe zaka. Kwa hivyo hapa kuna mgongano. Ukichukua tu dalili ya kwanza utasema lazima utoe zaka. Ukichukua tu dalili ya pili utasema hautoi zaka. Ndio sasa maulama wakaja kukwambia la la la, hakuna wasiwasi wala hakuna mgongano. Hii hadithi ya pili imehasisisha hadithi ya kwanza. Yaani kama ambaye hizi zote hadithi mbili Bwana Mtume amezitamka wakati mmoja, kama ambaye amesema hivi fima sakati samau mimma fawqa khamsati awsuq au mimma kana khamsat awsuq au akthar, yani chochote kilichonyoshelezwa ama kilichonyeshewa na mvua na kikawa zaidi ama zikawa ausuki tano au zaidi, basi lazima kufanya nini? Kitolewe zaka. Shona, na inakuwa hakuna wasiwasi kabisa, hadithi inaeleweka, inafahamika, wal umur tayyiba tamshi ala yani tamam, na inakuwa yani ile nasi imefahamika wala hakuna mgongano. Tamam. Hii ni ikiwa ni khas na am, na hii ndio sahali zaidi na hii ndio rahisi zaidi yani kufanya itwaje kufanya jamii. Asema shekhe wa khassasu fi thalith al-ma'lumi bidhil khususi lafdha dhil umumi. Kisha asema wa fil akhiri shatru kulli nutqin min kulli shiqqin min kulli shiqqi hukmu dhaka an-nutqi. Asema shekhe wa fil akhiri, na ile ya mwisho kigawanyo cha mwisho, asema shatru kulli nutqi, kipande cha kila kilichotamkwa, kipande cha kila kinini kilichotamkwa. Asema min kulli shiqqin, min kulli shiqqi, kutokana na kila kipande hukmu dhaka nutqi, inapewa hukmu ya ile iliyotamkwa. Yani maana yake ni kuwa hii kipande hiki ama hii aina ya nne tulisema utapata ni am kwa upande na khas kwa upande. Kwa upande mmoja ni am na kwa upande mwingine ni khas. Sasa asema shekhi, kila kipande kitapewa hukumu kivyake vyake, kila kipande kitapewa hukumu kivyake vyake. Ile upande ambao ni am utapewa hukumu ya am, ule upande ambao ni khas utapewa hukumu ya nini? Ya khas. Sawa? Kisha sasa tukishahukumu huu ndo upande ambao ni khas na huu ndo upande ambao ni am, sasa natija yake kisha tufanyaje? Tufanya vipi? Asema fakhsus umuma kulli nutqin minhuma, basi fanya takhsisi ya kila nutqi katika hizo mbili, bidhiddi, kwa kinyume chake, min qismaihi, katika vile vigawanyo viwili ama zile aina mbili, wa'rifanhuma, na uzijue. Hapa kidogo kuna ugumu Hapa kidogo kuna ugumu na kidogo wanafunzi huwa kidogo maskini tupata tabu sisi kama wanafunzi hapa tupata tabu hiki kigawanyo cha nne. Tukiangalia upande yani ama maelezo ya Waraqati kwa urahisi ni kuwa ikiwa kila moja zile dalili mbili zina upande mmoja ni am na upande mmoja ni waji, zote zile dalili mbili, akwambia twachukua am ya ile dalili ya kwanza tutaikhasisisha na khas ya dalili ya pili, na tutachukua khas na tutachukua am ya dalili ya pili tutaikhasisisha na tutachukua am ya dalili ya pili tutaikhasisisha na khas ya dalili ya kwanza. Narudia tena. Kwa mfano tuna dalili mbili, dalili ya kwanza alif na dalili ya pili ni ba. Sawa? Dalili ya kwanza ambayo ni alif ina am, ina kipande ambayo ni am na ina kipande ambayo ni khas. Na dalili ya pili ambayo ni ba ina upande ambayo ni khas na ina upande ambao ni am. Sasa tutachukua ile khas ya dalili ya pili ambayo ni ba, khas ya ba tutaichukua twende tukakhasisishe am ya alif. Tutachukua khas ya ba twende tukakhasisishe am ya ile dalili ya kwanza ambayo ni alif. Sawa? Kisha tutachukua khas ya alif twende tukakhasisishe ba ya nini? Tukakhasisishe am ya nini? Ya ba. Twende tukakhasisishe khas, twende tukakhasisishe am ya dalili ya pili. Kwa hivyo ule upande wa ukhususia wa pili tutakhasisisha upande wa umum ya kwanza, na ule upande wa khususia ya kwanza tutakhasisisha umum ya nini? Ya pili. Naam, tutaeleza mfano. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh, yani atasema Sheikh mfano ambao ametoa al-Imam al-Mahalli katika sharhi yake ya Waraqati. Asema Sheikh, idha balagha al-ma'u qullatayn fa innahu la yanjus. Hapa ni muhimu kama mwanafunzi ataweza kujiandikia, akifuatilia maelezo itakuwa sahal, atafahamu zaidi. Naam. Lakini masheikh zetu walikuwa wakituambia la, mwanafunzi ajaribu kufahamu kiakili hizi ibara, akiweza kuzifahamu moja kwa moja kiakili, akili inakuwa na nguvu zaidi ya kufahamu ibara za maulama. Naam. Kwa hiyo watuambie maulama, yani mfano ambao wametoa ni idha balagha alma'u qullataini la yanjus, ni maji yakiwa qullataini, maji yakifika qullataini hayafanyi nini? Hayanajisiki. Angalia hadithi, maji yakifika qullataini hayanajisiki. Sawa? Haya. Hadithi ya pili ni Bwana Mtume anasema alma'u la yunajjisuhu shay, maji hayanajisiki, hayanajisiwi na kitu chochote, illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'mihi wa launihi, isipokuwa kilichoghilibu juu ya rih, harufu yake au utamu wake au rangi yake. Tumeelewana? Hadithi ya kwanza yasema maji yakifika kulateni hayanajisiki. Hadithi ya pili yasema maji hayanajisiwi na chochote isipokuwa kitu ambacho kitaghilibu harufu yake au utamu au rangi. Nafikiri sasa iko Wazi. Haya, hadithi ya kwanza, ama tuseme mgongano uko wapi? Acha tuulize, mgongano uko wapi? Mgongano uko wapi? Mgongano utakuwa, tusikizeni kwa makini, maana lazima tueleze mgongano uko wapi, kisha namna ya kutoa ule mgongano. Mgongano utakuwa tukauliza, je, mimi nikiwa na maji mingi, maji zaidi ya kullataini na maji zaidi ya nini? Ya kullataini, yakabadilika rangi kwa najisi, kukaingia najisi na yakabadilika nini? Rangi. Yakaingia najisi kisha yakabadilika rangi. Je, yale maji yamenajisika au hayajanajisika? Unaonaje? Mwanafunzi afikirie, aangalie dalili ya kwanza kivyake, kisha aangalie dalili ya pili kivyake. Tukiangalia dalili ya kwanza ambayo ni kuwa Bwana Mtume asema maji yakifika kullataini basi hayanajisiki. Maji yakifika kullataini hayafanyi nini? Hayanajisiki. Na sisi tumepata maji ambayo yamefika kullataini na yamebadilika rangi. Na Bwana Mtume ashatuambia maji yale yakifika kullataini hayafanyi nini? Hayanajisiki. Kwa hivyo tutasema hivi, basi haya maji ambayo yamefika kullataini yakabadilika rangi kwa najisi bado si najis. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya hadithi ya kwanza. Wazi? Kwa hivyo hadithi ya kwanza inatupa hukumu kuwa maji hata yakibadilika rangi madamu yamefika kullataini hayanajisiki. Wazi? Hiyo ni hadithi ya kwanza. Ama tukiangalia hadithi ya pili, asema Bwana Mtume maji hayanajisiki mpaka yabadilike. Maji hayanajisiki mpaka yafanye nini? Yabadilike. Sasa ukiangalia hadithi ya pili ni kuwa haya maji ambayo mfano ambao tumetoa maswali ambalo tumeliuliza mimi na maji mingi yamefika kulateni na yakabadilika rangi kwa najisi, je, yamenajisika? Ukiangalia hadithi ya pili utaona hukumu yale maji kuwa yamenajisika. Sasa hapa tuna mgongano. Hadithi ya kwanza yasema kuwa maji hayajanajisika na hadithi ya pili yasema kuwa maji yamefanya nini? Yamenajisika. Sasa tuchukue gani? Unaona ishkali hapo sasa? Hapo sasa ndo mgongano uko. Haya sasa tujumuishe vipi? Am iko wapi? Khas iko wapi? Huu mfano tumepiga kuwa hizi hadithi mbili ziko katika kigawanyo cha nne, aina ya nne ya hii umum na khusus, am na khas, sio? Ukiangalia hadithi ya kwanza maulama watuambia ni khas bil qullatayn. Hadithi ya kwanza ina am min wajh na khas, ni am kwa upande na ni khas kwa upande. Upande wa khususi yake, yani khas yake ni upande gani? Ni kuwa hii inazungumzia qullataini peke yake. Hadithi hii yazungumzia qullataini peke yake. Sawa? Kwa hivyo ni khas upande huo. Haingii madi ambayo ni kidogo. Ni khas kwa qullataini. Lakini ni am kwa kuwa sawaan taghayyara am la, yani la alma idha balagha qullataini la yanjus. Maji yakifika qullataini hayanajisiki. Sawaan. Yani sasa huu ni upande wa umum, lazima tuwe na tarkizi sisi kama wanafunzi. Upande wa umum ni upi? Upande wa umum ni kuwa, ama upande wa am ni upi? Ni kuwa yale maji hayanajisiki yakibadilika au yasipobadilika. Huo ndio upande wa am. Sawaan taghayyara au lam yataghayyar, fahadha am, amun fil mutaghayyir wa ghair al mutaghayyir. Hii ni am kwa maji yalobadilika na yaso nini? Yasobadilika. Wazi? Huu ni upande. Sasa mtu aweza kuandika pale wajhul umumi taghayyara au lam yataghayyar, wajhul khususi qullatayn. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Tuko pamoja? Hadithi ya pili, Bwana Mtume asema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alma'u la yunajjisuhu shay, maji hainajisi maji kitu chochote, illa ma ghalabahu, isipokuwa iliyoghilibu, yani iliyobadilisha ile rangi. Sasa hapa upande wa umum ni upi? Ni maji, yani qullataini au agal, maji ambayo hapa sasa hadithi ya pili wajhul umumi ni ipi? Ni kuwa yale maji yawe ni qullataini au ni yawe ni nini? Ni chini ya qullataini. Qullatain au la laysa biqullatain, maji yoyote. Hadithi ya pili ni kuwa maji yakiwa yamefika qullataini au hayajafika qullataini. Kwa hivyo huu ni wajhul umumi, yani maji aina yoyote yanaingia, ni kidogo ama ni mingi, sawa? Kisha wajhul khususi ni ipi? Intaghayyara almutaghayyir faqat, yanayonajisika ni maji ambayo yamefanya nini? Yameghairika, yamebadilika, ambayo yamebadilika ima rangi au harufu ama nini ama utamu. Wazi? Mpaka hapa nafikiri tuko wazi. Sasa hadithi ya pili waweza kuandika wajhul umumi kaunuhu aqalla min qullataini au qullataini fa akthar, yani iwe ni qalil au kathir. Kisha wajhul khususi usema almutaghayyir, ni maji yalofanya nini? Yaloharibika. Sawa eh? Haya, tulisema tufanyaje ikiwa dalili ziko hivi? Tunasema tuchukua Wajhul khususi na tutaikhasisisha, na tutachukua wajhul umumi na tutafanya nini? Afwan, tutachukua wajhul khususi ya pili ya hadithi ya pili na tukhasisisha ya kwanza, tukhasisisha ami ya kwanza, na tutachukua wajhul khususi ya hadithi ya kwanza na tukhasisisha hadithi ya pili. Haya, tuangalie. Tumesema wajhul khususi ya hadithi ya kwanza ni nini? Wajhul khususi ya hadithi ya kwanza ni qullataini, na wajhul umumi ya hadithi ya kwanza ni al-mutaghayyir au adamu at-taghayyur, mini maji yalobadilika na ambayo hajafanya nini, hajabadilika. Sasa tutakhasisisha vipi am hii? Tutaenda tuangalie hadithi ya pili na tuone hadithi ya pili kuwa amesema almutaghayyir, kuwa hadithi ya pili yazungumzia ni yale maji ambayo yamefanya nini, yamebadilika. Ile ndo khas, sio katika hadithi ya pili. Basi tutachukua hii khas twende tuitie kwenye ile am pale, tukhasisishe ile am. Ukikhasisisha am ya kwanza ambayo ni almutaghayyir wa ghair almutaghayyir, ukikhasisisha na hii khas ya pili, nini inakuwa natija? Tukiangalia ile natija ya hadithi ya kwanza itakuwa mfano, yani itakuwa ni kama ambaye imesemwa idha balagha alma'u qullataini, maji yakifika qullataini, la yanjusu, hayanajisiki, illa intaghayyara, isipokuwa yakibadilika. Sasa utaona hadithi ya kwanza imekuwa khas kwa pande zote mbili. Angalia hadithi ya kwanza sasa imekuwa khas kwa pande zote mbili, maanake tumeikhasisisha na ile khususi ya pili. Tumeelewana? Hadithi ya kwanza inakuwa hivyo, alma, maji yakifika qullataini, la yanjusu, hayanajisiki, isipokuwa illa idha taghayyar, isipokuwa yakibadilika. Tumeelewana? Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hatuangalie hadithi ya pili. Kisha utaona hadithi zote mbili mwishowe zawa kama ambaye ni sawa sawa, hakuna mgongano wowote. Maana ule mgongano unapotea kabisa, subhanallah. Yani maulama ile kazi waliofanya, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah ala ni'matil islam. Almuhim, hadithi ya pili tulisema ni am upande wa maji, yani alma qullataini au ghair qullataini, sio qalil au kathir, sio idha la yunajisu shay, hainajisishi kitu chochote. Alma la yunajisu shay, maji hayanajisishwi ama hayanajisiki kwa chochote. Hakuna kitu kinachonajisisha maji illa ma ghalabahu, isipokuwa kitu kilichobadilisha yale maji. Sasa hapa am ni maji, yani mingi au machache. Tulisema tukhasisishe na nini? Tukhasisishe na khusus ya kwanza. Tukhasisishe na khusus ya kwanza. Na khusus ya kwanza ilikuwa nini? Alqullataini, ay alma alqullatani. Alma alqullatani. Kwa hivyo hapa katika hadithi ya pili itakuwa takdiri nini? Takdiri itakuwa almau alqullatani la yunajisuhu shay illa ma ghalabahu, maji ya qullataini hayayanajisishi kitu chochote isipokuwa kitu kilichoghilibu yale maji, kitu kilichobadilisha yale maji. Na ndio maana waja wapata natija. Natija ni rahisi, hadithi zote mbili inakuwa maana ni ile ile, hakuna mgongano kabisa. Subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na hivi ndio walivyokuja maulama wakafanya etwaje jamaa baina hizi dalili mbili. Sio mtu aje tu aangalie hadithi yuaje yuhukumu. Manake lao sisi tungekuja tukaulizwa bila kusoma, bila kusomeshwa yani na maulama kama hawa, bila maulama yani kutufafanulie mambo kama haya, mtu akiulizwa hizi dalili mbili atasema zagotana, lakini dalili twaje tupata hazigotani na ziko wazi, hazina wasiwasi. Naam, inshallah tutakoma hapo kidogo, yani muda umeenda. Katika madarasa yatakayokuja tutaingia babul ijma'i inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.